Hata Babu ametosha party leader.
Haya,
Tunasema ni Babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu.
asante,
Bila Babu tabu.
asante. Haya,
On today's news, Babu Owino, the Embakasi East MP, was recently chosen to replace Edwin Sifuna as ODM Secretary General, but he rejected the offer, stating he wants to be the party leader instead. This move has sparked controversy within the party, with some leaders questioning the legitimacy of the appointment process.
ODM oye! ODM oye!
The ODM National Executive Committee had earlier resolved to remove Sifuna from office, citing concerns about his conduct and alleged indiscipline.
Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable law.
Sifuna has challenged the decision, claiming it was unlawful and procedurally flawed.
My only crime is that I have refused and I oppose any plans and schemes within the party to support President William Ruto's re-election, because I have held and continue to hold the firm position that this country cannot afford another 5 years of this expensive, divisive, incompetent and disastrous Ruto misadventure.
Babu Owino's troubles with ODM aren't new. He was previously involved in a power struggle with Edwin Sifuna, who was ousted as ODM Secretary General. Babu Owino's rejection of the Secretary General position has added to the party's internal conflict, with some leaders accusing him of being sidelined and others questioning his ambition. The Embakasi East Member of Parliament has been a vocal critic of the party's leadership and has questioned the appointment of the new leadership, including Oburu Odinga as the party leader.
Baba, siku ya leo bei za bidhaa zikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. La mwisho, jana niliona viongozi wetu wa ODM walipewa viti. Congratulations. Lakini wacha niwaulize swali, wadozi, mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote? Kwa hivyo mfikirie hiyo, mfikirie hiyo. Youth leader na kuheshimu, lakini hapo mbele hata Babu ametosha party leader.
Haya,
Tunasema ni Babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu.
asante.
Bila Babu tabu.
ODM is experiencing internal conflicts and divisions, particularly after the death of the late Raila Odinga. The party is split on whether to support the President William Ruto's re-election bid or remain as an opposition force.
Wasikizane, ile ng'ombe ikatwe katikati, ODM ichukue nusu, UDA ichukue nusu.
Some leaders like Babu Owino and Edwin Sifuna oppose aligning with Ruto, while others such as Oburu Odinga and Gladys Wanga seem to open cooperation.
Kama wewe ni rais na lazima uambiwe ndio ufanye kazi yako, wewe toka, tuweke mtu mwenye anajua ile kazi ilimtuma kwa hiyo ofisi. Na ndio kwa maana mimi nimeshaamua. Wewe kama hujaamua hiyo ni yako na nakuheshimu. Lakini mimi nishaamua Ruto lazima akule one term na aende nyumbani. Wale wanasema two term tunawaheshimu, si ndio? Na pia sisi watuheshimu, kwa sababu haiwezekani unaamka kila siku walimu wanalia, madaktari wanalia, watu wengine wote wanalia. Mheshimiwa Caleb Amisi atakwambia tunafanyishwa kazi ngumu. That is not what is supposed to be. How can there be every day the country is crying? Alikuja bunge juzi, mimi huwa siendi mkutano yake, mnajua. Kwa sababu kuna rafiki yetu hapa ni speaker anaitwa Weta. Unajua sheria ya bunge inasema, Caleb anajua, Wakati rais anazungumza ati sisi wote tunafaa tunyamaze tu kimya. Hata akisema kitu mbaya na yenye ni uongo ya wazi, ukikohoa tu hivyo unasikia Sifuna nje miezi 6. Sasa si afadhali tu nikae huku nje ndio nirudi tena nianze kuwatetea. Hakuna haja nikae hapo nikisikiliza uongo yake. Rais anakuja bunge, anazungumza. Kwanza amekuja na manifesto mpya. Sasa hii amesema anaanza mambo ingine nne. Ile ingine alitudanganya ya bottom up, sijui iko wapi. Hazungumzii sasa hii. Unawezaje zungumzia mambo ya elimu ukose kutaja issue ya walimu wa JS? Ukose kutaja ile pesa zaidi ya bilioni 70 yenye serikali yako haijalipa private universities ya sponsored students. Haujasema kitu yote kuhusu hiyo.
Stay tuned at Obinna TV Updates as we will be bringing you more details concerning this. In case you haven't subscribed, please hit that subscription button, comment and share this video. Till next time guys, bye bye.
Mungu awabariki.
Harambee! Nataka tangu tuanze hakuna mama ameongea hapa. Ngoja wewe. Tangu tuanze hakuna mama ameongea hapa. Babu atakuja, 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 atakuja kusalamia.
Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Bas, vijana we, ona venye wameumiza huyu kijana wetu, msikimbie. Msikimbie, wacha peleke hospitali. Wacha peleke hospitali. Wacha peleke kwa gari hospitali haraka haraka. Wacha usimpige hata kama ako na shida, ampeleke tu hospitali. Ametuletea shida lakini peleke hospitali. Leta hapa juu, leta hapa juu. Haya, mpeleke hospitali, mpeleke, wacha mwache, mwache. Mwache, mwache, mwache. Ni sawa, ni sawa, sasa imeisha. Vijana ria, vijana ra, vijana team, vijana tialala, vijana ria. Vijana sasa nataka mnisikize. Tumesema ya kwamba hii mkutano haitaisha. Tear gas haiwezi maliza. Nyuki haiwezi maliza. Maji moto haiwezi maliza. Serikali haiwezi maliza. Lazima iendelee leo. Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Wewe kijana, wacha hiyo, wacha hiyo. Usimpige, mwachana na yeye. Usimpige, usimpige. Wewe kijana, polisi wacha kupatia raia pingu na tear gas wakuje kuharibu hapa. Wacheni hiyo tabia. Vijana, kazi mzuri ni kushika hao.